Naibu Waziri Masauni ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani ameyasema hayo wakati wa kikao cha pamoja na wafadhili wa sherehe za wiki ya usalama barabarani. Amesema jumla ya wakaguzi 300 watakuwapo nchi nzima, ambapo hatua ya kwanza itahusisha magari ya abiria na magari yanayobeba wanafunzi.
Kumekuwa kuna desturi ambayo tumedhamiria kwa dhati kuikomesha mwaka huu ya ugawaji holela wa stika za magari unaofanywa na baadhi ya watendaji wetu, kutokana na kuchukulia kwamba ni jambo la rahisi na jepesi jepesi. Tutahakikisha kwamba tunaanza utaratibu wa ukaguzi wa magari ipasavyo.
Naibu Waziri wa Ujenzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa baraza hilo, Mheshimiwa Elias Kwandikwa amesema serikali ya awamu ya tano itaendelea na kazi ya kushughulikia miundombinu ya barabara kwa kuwa kuna uhusiano mkubwa kati ya mazingira ya barabara na suala la ajali za barabarani.
Mimi wito wangu tu ni waombe kwamba kila mmoja kwa nafasi yake aende na hii kauli mbiu ambayo tunakuja nayo kwamba lazima hizi ajali tuzizuie. Ndio maana sisi kama wizara tunaona mchango wetu mkubwa sana, lazima tuzuie ajali kwa kuboresha miundombinu mbalimbali ili kuweza kulinda maisha ya wananchi.
Maadhimisho ya wiki ya usalama barabarani yanatarajiwa kufanyika mkoani Kilimanjaro. Sauda Abdallah, ZBC, Dar es Salaam.